Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Bado niendelee kusema kwamba hofu ya vijana wetu kwenye haya mashindano ndio iliyowafanya tufungwe goli nyingi katika mchezo wa kwanza, lakini mechi ni mwalimu mzuri. Kama unakumbuka vizuri, kipindi cha pili kwenye mechi ile tulicheza vizuri, morali ule ndio uliotufanya leo, spidi ile ndio tulioileta leo tangu dakika ya kwanza mpaka ya 90. Kwa hiyo kwa namna ambavyo wanacheza ma center back wa Singida na age ambayo imekwenda kwetu sisi ilikuwa kuwa press jambo rahisi, na ndo ambacho kilitufanya tu win goal. Bila shaka kwamba uzoefu ndo ndicho ambacho kilitugharimu kwa kweli. Bila shaka ninasema game is the best teacher. Kwetu sisi tuna jambo la kujifunza, wala hatukula hasara kwenye hichi.
Performance ya leo inatuma ujumbe gani kwa michuano ya ndani sasa?
Hilo mimi siwezi kusema, matokeo ya mechi yataamua. Yamba sababu ya Nasoro Matar zote zimetucost, ndo striker ambao tunawategemea, na kama unaona alipotoka Nasoro ili timu imelose kwenye kuzuia mipira mbele. Kwa hiyo hizi sababu zimetucost na hazikuwa za kiufundi, zote ni injury kwa kweli. Daktari ataongea, sijaongea na daktari kwenye hicho. Kwa kweli hakuna bahati mbaya kwenye mpira, lakini pia JKU kama JKU hatukutaka tutolewe kwenye round hii. Changamoto za kimpira ndio zilizofanya tufike hapa. Sisi tulikuwa tunataka tuwawakilishe kwenye JKU na Wazanzibari kwa ujumla na Watanzania kwa ujumla mpaka kwenye kombe, kwenye finali, lakini nadhani bahati haikuwa ya kwetu, isipokuwa tumepambana na hapa tulipofika, nadhani ndio uwezo wetu.
I think we didn't play to instructions. We made some mistakes, unnecessary mistakes, on the goals we have given them away. But if you get in a match like this, you get an early goal against them, against you, then it becomes always a very tough match. Then in the second half, we have made some changes. We created some chances in the first half, but we didn't take it. In the second half, we created maybe 2 or 3 very good chances. We didn't take them. And now, yeah, you can be happy that they didn't score the third goal because they had that opportunity too. But in general, the match was not what I expected. Look, if you have the chance to qualify, then you have to go all out. And we have spoken about it. Look, there is no easy match. There is no easy match. And if you don't go all out, that means if you don't cannot give in this kind of matches 100%, then you create a problem for your team. That has to do with character from players. We have made 5 changes. I think in the second half it was a bit better than in the first half. And in the first half we lost so many possession in the midfield and we didn't. If you don't close down an opponent who moves a lot when they have worked their hearts out, and then as team, as Singida, you have to do the same. And that was lacking today. The aggressiveness, I talk about positive aggressiveness, closing down the opponent, you let balls bounce and then you make it difficult. Listen, every match is different. Not every match is the same. Look, the Egyptians, they have a good team. That is what I hear. And when you are a player and you play against that kind of teams, you have to give more. That is the most important thing. Oh, look, I'm not here to judge players or from our team. Look, that is what I said. The team can play if they get time and space to play. And if you play more aggressive and you close down faster, you have to read the game situation very well. And that is what we didn't do well today. And that was the difference with last week. That is what I can say. But to be very honest, I didn't expect this, that we should lose with 2-0, because we have a good team. But if you don't work hard enough, if you are not concentrated for 90 minutes and determined for 90 minutes, you in this kind of matches you have to focus for 90 minutes, and that we didn't do that. We didn't start it well. That is the point.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, Taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.